Suala jingine linasema, je, inajuzu kwa mwanamke kutoa mawaidha au kufanya muhadhara na sauti yake ikasikilizwa na wanaume wasiokuwa mahram zake? Kwa kweli maulama wameikhtilafiana kuhusiana na sauti ya mwanamke. Je, ni aura? Kwa maana ni kitu ambacho mwanamke anapaswa kukistiri, wasikisikie au wasikione waliokuwa si mahram zake, au sio aura. Kauli ambayo inategemewa na maulama wetu, ambayo ndiyo fatwa ya mufti mkuu wa Omani Samahat Sheikh Ahmed Khalili, ni kwamba sauti ya mwanamke sio aura, kwa maana inaweza kusikika na waliokuwa si mahram zake. Na dalili ya hiyo anasema ni kwamba wake za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatil mu'minin, walikuwa yani wakijibu masuala, walikuwa masahaba wanakwenda kuwauliza na wanawasemesha na wanachukua ilmu kutoka kwao. Kwa hivyo walikuwa wakisikia sauti zao, lakini ilikuwa nyuma ya pazia. Kwa hivyo mwanamke ikiwa hana budi kuwanasihi watu au kuwatolea mawaidha, na wakawa wanaume yani hawana budi kuchukua ilmu kwao, inapasa iwe nyuma ya pazia, kwa maana wasiwe moja kwa moja wanamuona kwa wanaume waliokuwa si mahram zake. Na vile vile inapaswa sauti yake asilainishe, awe anasema kwa sauti ilikuwa ina ukakamavu ndani yake bila kulainisha sauti. Kwa hivyo ikiwa hana budi anaweza kuzungumza na wanaume kwa namna hiyo katika masuala ya dini na wakachukua ilmu kwake. Lakini inapendelewa kama ni darsa na mihadhara, inapendelewa zaidi iwe anatoa mwanamke kwa wanawake wenzake, kwa sababu kwa ujumla mwanamke anaamuriwa sauti yake aiweke chini, asinyanyue sauti, na kwa ajili hiyo ndio ikawa haikuruhusiwa katika sheria kwa mwanamke kuadhini kwa mfano na mambo kama hayo. Wallahu a'lam.